Kuna watu hawabebi silaha kwa sababu wameambiwa maombi ndio silaha. Ninawajua watu waliopata shida kwenye maombi. Yaani wameingia kwenye vifungo kwenye maombi. Yaani kupitia maombi wamepata matatizo zaidi. Wamekutana na vitu vigumu kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu walikuwa waombaji sana. Ni waombaji wasio na neno. Kuna mmoja akaniambia nimekutana na Yesu live. Huyo kijana tangu amekutana na huyo Yesu kwenye maombi, aliacha kusali na sisi, akawa anasali peke yake kwenye uwanja wa mpira usiku tukiwa shule. Siku ukimwona kwenye kikundi cha maombi amekuja kutawala, anasema mkiniona nimefika mnakabidhi ratiba kwangu. Kwa hiyo kulianza harufu tu za imani potofu mapema. Alikutana na huyo Yesu kwenye maombi. Mwalimu wetu alikuwa mchungaji pia. Akamuuliza ilikuwaje? Akasema Yesu akaniambia nisujudie. Mwalimu akasema era number 1. Hakuna mtu kakutana na Yesu, Yesu akaomba kusujudiwa. Mtu alisujudu, roho ya mtu ilipomjua Mwokozi ilisujudu yenyewe. Huyo Yesu wako anayejipigia debe eti nisujudie. Kwa hiyo ulimsujudia? Eh. Alafu alikuwa ameng'aa sura na mikono yake na mavazi yake na miguu yake ilikuwa kama ina masizi hivi. Akasema bas, umeingia mkenge. Miguu ya Yesu neno linasema ni shaba iliyosuguliwa sana. Huyo Yesu wako ana masizi. Ameenda kwenye maombi bila neno. Kwa hiyo neno ndilo linaloleta change. Maombi yanapika neno na kutoa ndani ya neno nguvu ya mabadiliko. Ndani ya neno kuna nguvu ya mabadiliko. Ndani ya neno kuna nguvu ya uponyaji. Ndani ya neno kuna nguvu ya mafanikio. Ndani ya neno kuna nguvu ya kurudisha upendo wa kwanza kwenye ndoa. Ndani ya neno. Sasa mchakato unao squeeze the power of the word of God into your circumstance, that process is prayer.